Nzuri sana bwana Ghost.
Ni Gidi na Ghost hapa. Umeamka vizuri?
Yeah.
Naomba uchangamke kidogo ama ongee kwa sauti ili Wakenya waweze kusikiza.
Ndio.
Sasa unasema mke wako alirudi kwao mwezi wa 4.
Ndio.
Na ni kwa nini? Nini ilitokea?
Okay, ilikuwa ni shida kidogo tu. Hii mambo na ulevi tu.
Mambo na ulevi. Mambo ulevi unasema ni shida kidogo.
Yeah, alikuwa amenipatia warning akaniambia nikuache ulevi ama nijirekebishe. Kuna vile tu atarudi kwao.
Oh, kwa hivyo tayari alikuwa shakuonya kwamba achana na hii pombe ama mimi nitaenda.
Ndio.
Wewe ukaendelea na pombe.
Okay, hata sikuwa nimekunywa that day sana, nilikuwa nimekunywa tu chupa mbili.
Chupa. Ehe.
So ile kufika kwa
Unajua chupa mbili inategemea ni chupa mbili ya nini? Kwa sababu kuna tofauti ya chupa mbili ya bia ama maji na chupa mbili ya whisky.
ndio
Kwa hivyo ulikuwa umekunywa chupa mbili gani?
ya bia.
Ya bia.
Ndio.
Ehe.
Ya ile kufika kwa nyumba nikakuja kidogo, tulikuwa na marafiki pale hivi, marafiki zangu wa kiume.
Halafu?
So kufika kwa nyumba nikamwambia tupashe chakula, apashe chakula at least nishare na marafiki ndio warudi kwao. So hapo ndio alikasirika, nikaona amepack vitu yake. Kwanza kupack akatoka tu nje, kutoka nje kidogo kujibishana, akaenda. Ya, ilikuwa tu ni hivyo.
Okay. Sasa wewe ndugu yangu umeenda ukakunywa pombe, unakuja nyumbani na marafiki wako, alafu unaambia mke wako eti watengenezee chakula, wewe na marafiki wako umekuja umelewa, na mke wako amekuwa akikuonya uachane na pombe ama upunguze.
Yeah. Ndio. Ndio.
Unaona ulifanya makosa sana.
Kweli.
Kwanza hakuna kitu iliudhi huyo mke wako kama kuleta marafiki wako kwa nyumba eti alafu unawaambia ati wawapikie. Kama nani?
Hapo ndio niliona nimekosea. Ndio.
Hakuna mambo mengine tena ambayo umekuwa ukimfanyia kama mpango wa kando hivi? Okay, na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 9.
Miaka 9.
Ndio.
Okay, watoto wangapi?
Tuko na watatu.
Watatu.
Ndio.
Alienda na hao watoto ama wamebaki nyumbani?
Okay, alichukua wawili akaniachia moja.
Wawili akawacha mmoja.
Ndio.
Okay, na una miaka mingapi?
Niko na 30 years.
30.
Yeah.
Na yeye
29.
29.
Ndio.
Okay, na umejaribu kumfuatilia pale nyumbani?
Okay, huwa nampigia lakini ni kama haonyeshi interest ya kurudi, but mimi nilikuwa nataka nimuombe msamaha, nimwambie arudi tukae nyumbani. Juu hata juzi juzi tu nimeibiwa nyumbani, kila kitu ilienda. Nilikuwa nimejenga, nimemjengea. So vile alienda nikaona hata mimi sikai hapo juu mimi bado niko kazi za nje nje.
Mtu akakuja akabeba vitu.
Yeah, watu wakuja si yeye, siwezi sema ni yeye, lakini vitu nilisikia tu, nilipigiwa na ndugu yangu akiwa huko nikasikia kuliibiwa. Yeah.
Pole sana, pole sana. Na ni kwa nini umenipatia namba ya babake hapa?
Okay, yeye mwenyewe hana simu kwa sasa.
Oh, ana simu. Kwa hivyo nikipigia babake nimuulize, mke wako by the way anaitwa nani?
Anaitwa Juliet.
Juliet.
Ndio.
Okay, kwa hivyo nipigie babake alafu nimwambie kama anaweza ongea na Juliet. Juliet ana simu. Halo, mzee, habari gani?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Nakusikiliza miaka 8 hivi.
Unasikiliza? Tunashukuru sana mzee. Sasa nilikuwa nataka kuongea na msichana wako Juliet.
Juliet ndio huyo hako.
Yuko karibu eh?
Na golikipa mzima.
Mlete karibu. Halo.
Hello Juliet, ongea na yeye.
Haya, leta Juliet. Leo mzee ana furaha.
Mchangamfu sana.
Hello Gidi.
Juliet.
Yeah.
Yaani tayari mmejua nawapigia simu eh?
Dadangu ameniambia we kaa karibu na baba wanapiga simu.
Alikuwa anasikiza Radio Jambo eh?
Eh.
Ah, okay. Sasa huyu bwana Collins ametutumia SMS akituambia mlikuwa mmekosana ukaamua uende nyumbani.
Eh. Eh. Eh.
Na sasa anasema tumpatie nafasi ya kuombe msamaha, alikukosea sana.
Umekuwa ukimuonya awachane na hii mambo ya pombe, asikii. Eti hata ile siku uliondoka, eti alikuja na sijui marafiki wake wakaanza kukuamrisha wapikie, sijui wapakulie chakula, ukakasirika na baadaye ukaondoka ukaenda zako. Sasa tujui kama hiyo ndio kile ilifanya mtengane ama kuna shida nyingine ambayo ilitokea.
Ai, Gidi, mi huyo mtu nimemvumilia sana. Nimekaa naye kwa muda wa miaka 8.
Mhm.
Kuna mtoto aliniona lakini yeye nimezaa naye watoto wawili. Lakini mambo ya pombe, bangi, nini huwa anatumia.
Ah, hata bangi.
Kila kitu, hakuna kitu yenye huwa hatumii.
He?
Kitu ya pili, anadharau familia yangu. Sasa hana heshima na familia yangu kabisa. Lakini mi nilikuwa nampenda. Mi vituko amenifanyia nimevumilia. Huwa anakuja siku mbili tatu tuko sawa, siku ya nne hakuna amani. Pia watoto, hata watoto wakimwona tu hivi wanaogopa juu ya vita zake.
Vita pia.
Vita, mia amenifanyia vituko huyo mtu Gidi, si ati nini. Mia amenichomea manguo sijui mara 5, amerusha kwa choo nguo, amenikata na panga sijui mara ngapi, chupa kwa kichwa. Yaani ni mtu wa vita na vitu kali kali peke yake.
Hey.
Amenikata panga. Hata babanga akakuja wakaongea maneno ikaisha.
Mhm.
Tarehe 1 hii mwaka, tarehe 1 Januari, akanichapa na chupa kwa kichwa.
Chupa.
Chupa, damu ikamwagika.
Eish.
Sasa yeye sijui ako na pepo gani, huwa anatumia tu hizo vitu kabisa. Ukimwambia kitu ani asikii na kunidoubt kwa nyumba, na ni kitu yenye mimi huwa sifanyi. Sasa mimi huyo nilichoka na nilikuwa namwambia mimi nitaenda, nitaenda, ananiambia siuende, siuende. Akichoma manguo hivyo anaambia watu huwa nataka tu aende, na amenikatalia tu hapa, sijui ni kwa nini. Najua huwa navumilia juu ya hao watoto. Sasa mimi nilichoka tu nikasema acha mimi niende nipumzike.
Okay. Yuko hapa kwa line Bwana Collins.
Yes, Mr. Gidi.
Kumbe una masaibu hivi ndugu yangu.
Mambo ya bangi hiyo ananiekelea.
Anasema unatumia kila aina pombe, bangi, hata hii gamu ya chokora labda unavuta.
Hapana.
Ametaja kila kitu. Eh?
Ni pombe tu.
Hata kama ni pombe tu, pombe.
Acha tu aseme ukweli. Hiyo siku akiingia na watu kwa nyumba, au huyo mtu mwenye aliingia naye kwa nyumba huwa anatumia bangi na anajulikana kijiji mzima. Na pia yeye huwa anavuta.
Ndio huyo.
Acha tu aseme ukweli. Kama haongei ukweli hakuna venye tutaendelea kuongea na yeye.
Huyo.
Haya, hebu ongeeni basi. Ongea na yeye, ongea na mke wako Bwana Collins.
Hello.
Hello.
Hello Juliet. Mambo.
Poa.
Mimi nasema pole.
Ole ya nini? Wewe ulikuwa unaniambia ati au ukienda hata uende tu mimi sina haja na wewe. Sasa ni nini mbaya?
Nilisema pole Juliet.
Ai, wewe vituko zenye wewe unanifanyia hapana.
Unajua nilikwambia sasa nimereform.
Umereform aje? Wewe unaingia kwa nyumba saa 5 ya usiku, saa 6 ya usiku nipikie watu chakula.
Nimereform hata
Kwa nini?
nimesema pole. Hata hiyo ndio nimegundua, hiyo ndio ilikuwa makosa yangu kubwa.
Makosa wewe hakuna venye unaweza badilika wewe, hakuna.
Mimi nimebadilika. Hata hiyo pombe mwisho sijui niliguza lini. Tangu tuachane mimi sijawahi. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho kunywa pombe.
Sasa unadanganya na unapigianga hapa baba simu kama umelewa.
Saa ngapi Juliet?
Wewe weka yako tu hivyo miaka 2 3 uchange kabisa kwanza. Mimi siwezi rudiana na wewe saa hii.
Okay, ni sawa.
Wewe hakuna venye unaweza badilika wewe, vituko zako hakuna venye unaweza badilika.
Mimi nimekwambia nimechange. Nakwambia nimechange.
Hakuna. Wewe unanifanyishianga tu hizo vituko zote na hakuna kitu yenye umeleta nyumbani. Hakuna.
Sasa tulikuwa tumepanga aje?
Sasa wewe unapanga kitu, unapangua na vita, unakuja unanichapa.
Tulikuwa tumepanga.
Sipeleki, sipeleki. Yeye yenye nini, siuende, siuende. Mimi nilikwambia nitaenda siku moja utaamini.
Tulikuwa tumepanga hii August Juliet.
Ati unanichapa narudia tu kwa nyumba nyuma.
Hakuna venye utabadilika wewe. Hakuna.
Mimi nakwambia nimechange.
Okay, Bwana Collins.
Yes, Mr. Gidi.
Sasa wewe unasemaje? Kwa sababu vile mke wako anazungumza, amepitia mambo mengi sana.
Ndio.
Gidi mambo mengi. Venye anatoka kazi, mi nakaanga kwa boma peke yangu. Madha yake ako Eldoret kazi. Sasa na cooperate kwa mama yake na cooperate huku kwangu. Mahindi nikalima eka moja peke yangu. Venye nalima tu hivi namaliza. Anafika, anachukua pesa zangu ndiye anaenda kunywa pombe, anakuja ananichapa.
Na yeye mwenyewe hakuhusika kupanda ile mahindi.
Kupanda alituma pesa akiwa mbali, lakini kulima Gidi hiyo mwezi mzima alinyamaza kabisa bila kunitumia kitu. Nilikuwa natoka kwa shamba njaa naingia kwa nyumba hivyo. Ana time wakati nimemaliza kulima, anakuja ananichokora ananichapa. Si niliacha hiyo maharagwe na mahindi huko.
Kabla itolewe.
Nikaacha huko nyumba hivyo nikamwacha kwa nyumba pia akatoka vitu nasikia ati ziliibiwa kwa nyumba tena. Sasa hata nikienda ati nirudiane na nitaanzia na yeye wapi?
Sasa Bwana Collins, jamani,
Yes, Mr. Gidi.
hata shamba huwezi saidia mke wako kulima.
Huwa namsaidia kama hii ya juzi the last nilikuwa huko tukapalilia na yeye vizuri sana.
Lakini si anasema haukuhusika hata kidogo, wewe ulituma tu pesa kisha baadaye.
Tulipalilia.
Wakati wa kupanda alituma pesa, lakini kupalilia ni mimi peke yangu hapo.
Kupalilia nilikuja nikamsaidia nusu, karibu nusu.
Huyo mtu huyo ni nyoka. Lakini kupigana kwake huwa anashika kisu, panga, vitu kalikali peke yake kwa nyumba. Si mtu wa kuchapa bibi na mkono. Na si mtu wa kuongea kitu iishe. Lazima ataongea na baadaye atanichapa juu ya hiyo kitu. Si mtu wa kunini wa kusahau.
Okay, kwa hivyo Bi Juliet, wewe msimamo wako ni gani ili tuweze kumaliza hii kesi vizuri?
Ama
Naona time imeenda sana, tungependa kumaliza. Msimamo wako ni kwamba umpatie huyu jamaa nafasi ama utaki kurudi kwake?
Huyo acha tu akae hivyo. Huyo si mtu wa kubadilika Gidi.
Kwa hivyo umeamua kwamba haumtaki tena.
Kama anataka ajipange akuja aonane na baba yangu.
Okay, akuja onane na baba ili muongee, eh?
Aongee na baba. Hata nyumbani watoto wawili na wamjui.
Aongee na baba. Okay, kwa hivyo Bwana Collins, eh?
Yes, Mr. Gidi.
Na naomba ongea kwa sauti tafadhali, eh?
Ndio.
Ongea kwa sauti. Naomba upange mikakati uende uone wazazi wa huyu msichana ili muweze kuzungumza na mtatue yale ambayo yamebaki.
Ndio. Yes. Sawa sawa.
Hiyo itakuwa sawa?
Ndio, Mr. Gidi.
Tafadhali usikunywe chochote, usivute chochote, ende ukiwa soba na labda wazazi wako ama wazee wa karibu au vijana wako wa bangi usiende nao.
Ndio. Ndio.
Tafadhali enda peke yako na hao watu wengine.
Sasa hao wenye anakunywa nao bangi ndio wanamuibia vitu zake tena. Huyo Gidi si mtu wa kubadilika.
Oh, kwa hivyo huenda labda hao ndio aliiba, hao ndio huenda walimuibia.
Ni hao tu sasa ni nani? Si wenye wanajua hayuko.
Oh, wanajua huko, kwa hivyo wanajua hakuna mtu yuko pale nyumbani. Kwa hivyo Bwana Collins, eh?
Yes.
Mi naona hii ndio njia nzuri ambayo utaweza kusuluhisha hii kesi yako, lakini wewe pia unafaa kujibadilisha ndugu yangu.
Mimi nimebadilisha, nimereform tangu siku hiyo sijakunywa.
Uweze reform miezi miwili minne hivi ndugu yangu, ina take time.
Huyo huwa anaongea tu hivyo. Kwa mwezi mmoja atakuwa mzuri, lakini venye nitakayo mwezi mmoja na anaanza vituko zake.
Na Collins, ulitoa wapi tabia ya kupiga mke na kisu na panga na
Na
Panga
chupa?
chupa.
Eh?
amenikata karibu mguu ikatike.
Collins, surely.
Yes.
Kwa nini upige mke wako na chupa jamani?
Alafu Gidi huyu mtu tena nikizaa watoto huwa anasema tu hao watoto si wangu, si wangu.
Kwani hao watoto wafanani na yeye?
Si watoto wanafanana na yeye, lakini anasema tu si wangu, si wangu. Kutoka hapa na hao watoto pelekee baba zake.
Lakini Juliet, unajua labda ni bangi, unajua hii bangi.
Sasa Gidi anakunywa bangi na ajui kitu anafanya.
Bangi wewe inabadilisha mambo, unaweza ona labda mtoto anafanana na babu yako kumbe
Sasa huyo hapana Gidi, si mtu wa kubadilika huyo.
Mimi nataka muende mkazungumze kwa sababu sisi tushamaliza, weka kwa hewani ili muweze kuongea, Lakini kwa mengi zaidi nyinyi wawili ndio mnaweza malizia labda na wazazi pale. Kwa hivyo wewe Bi Juliet, itabidi wewe pia ukae chini ujifikirie na ujiangazie kama ni kweli unataka kukaa kwa hii ndoa ama utaki. Kwa hivyo ikiwa umepima pima, kwa sababu sisi hatujui kitu ambayo ume go through, ni yale ambayo unatueleza ndiyo ni sawa. Kwa hivyo wewe mwenyewe pia lazima ukae pale nyumbani na muongee na wazazi na waamue, utoe uamuzi wa mwisho kama unataka kuendelea kuvumilia ama utaki, eh? Kwa sababu mara unatuambia
Nikirudi huko kwake Gidi mie ataniua tu. Mimi siwezi
ngoja kidogo, ngoja kidogo Juliet, sisi hatujakwambia urudi kwa huyu jamaa. Sisi tumekwambia wewe ujiamulie, kwa sababu mara unatuambia aje nyumbani aongee na babako, tena sasa hivi unasema
Atakuja tu aongee juu ya watoto wake, lakini si ati mimi nirudi huko.
Okay. Kwa hivyo kama ni hivyo, tushamwambia kwamba aje kwenyu ili mkae chini, nyinyi ndio mtajua yale ambayo mtakuwa nazungumzia. Sisi kazi yetu si kushawishi mtu arudi, hapana. Lazima wewe uamuzi kwa ni wewe mwenyewe. Ni sawa?
Sawa.
Okay. Kwa hivyo nafikiri kwamba nimemaliza vizuri. Bwana Collins,
Yes, Mr. Gidi.
maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Juliet ni gani?
Alafu Gidi, kuna siku wacha nikwambie.
Yes. Hakuna story. Hatutaki story nyingine kwa sababu time imeenda. Nataka tumalizie. Kwa hivyo Bwana Collins, hebu mwambie Bi Juliet maneno ya mwisho tukimaliza.
Hello, sweetie. Mimi nakupenda bado na nimereform, nimechange, ni trust. Hutawaiona tena kosea. Sawa? Mimi nakupenda na roho yangu yote. Wewe ndio mama watoto wangu Juliet. Kumbuka mahali tumetoka, tumetoka far. I promise ndakukipoa sahi. Nimechange. Ni sawa? Ni hiyo tu. Bado nakupenda.
Okay, haya Juliet, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Collins tukimalizia.
Ya kuna kitu yenye naweza mwambia.
Okay. Haya, asante.